Kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Warumi sura ya 8 pale, Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 11, sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu, kama huyo roho anakaa ndani yenu, huyo roho aliyemfufua Kristo katika wafu, basi ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa huyo roho anayekaa ndani yenu. Tarudia tena. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Leo tunaadhimisha tendo kubwa sana la kufufuka kwa Kristo Yesu. Alfajiri ya mapema kama leo, alfajiri ya mapema siku iliyokuwa kama ya leo, Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Alikufa alasiri ya Ijumaa na mapema sana ya Jumapili Yesu alifufuka. Na sasa kwa mujibu wa andiko nililolisoma hapa ni kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo kulikuwa katika uweza wa Roho Mtakatifu. Kufufuka kwa Kristo Yesu kulikuwa katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa pia ndani yetu. Sasa andiko hilo nataka uliweke akiba, tutarudi baadaye kwenye andiko hilo wakati nitakapokuwa nikifanya maombi maalum ya baraka kwa ajili yako mwishoni mwa message yangu. Maona tu nilisome kidogo alafu nikwambie utunze andiko hilo, baadaye tutarudi hapo. Tumekuwa na siku kadhaa za semina. Of course nimekuwepo hapa kwenu tangu Jumamosi, lakini nimekuwa nikisimama hapa tangu Jumapili, na namshukuru Roho Mtakatifu aliyenitia nguvu, kwa sababu leo ninahitimisha ile safari yangu ya siku 8, na kwa neema na kibali cha Mungu kesho nitakuwa ninarejea sasa Dodoma. Kwa sababu hiyo kuna kipengele ambacho nilitamani labda siku ya Ijumaa ama Alhamisi tungekigusa, lakini haikuwezekana. Jana nikafikiri ningegusa eneo hilo, lakini pia haikuwezekana. Sasa leo tutapita hapo mara moja, tutapita mara moja hapo, alafu baadaye tutafanya maombi. Tofauti ya Pasaka ya Agano la Kale na Pasaka yetu sisi kama kanisa, Agano Jipya. Kwa hiyo unaweza ukaandika tofauti ya Pasaka ya Kiyahudi na Pasaka ya kanisa. Kuna tofauti gani kati ya Pasaka Ya Wayahudi, Agano la Kale, na Pasaka yetu sisi kama kanisa, tofauti yake iko wapi? Wayahudi walikuwa na sikukuu saba. Wayahudi walikuwa na siku saba ambazo walikuwa wanaziadhimisha kwa mwaka. Kulikuwa na sikukuu saba walizokuwa wanaziadhimisha kwa mwaka, ilikuwa ni agizo la Mungu, na kila sikukuu ilikuwa na maana yake na pia ilikuwa na namna yake ya kuiadhimisha. Sikukuu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Pasaka, na Pasaka ilikuwa imeshikamanishwa na sikukuu tatu, ilikuwa imeshikamanishwa, yaani ni kama sikukuu tatu ndani ya maadhimisho mamoja. Ilikuwepo Pasaka yenyewe, alafu inafuata mikate isiyotiwa chachu, alafu inafuata malimbuko. Maadhimisho haya yalikuwa yanafanyika ndani ya juma moja. Kwa hiyo kunakuwa na Pasaka, alafu mikate isiyotiwa chachu, alafu malimbuko. Walikuwa wanaadhimisha kwenye wakati mmoja, na baada ya hapo walikuwa wanahesabu siku 50. Baada ya siku ya 50 inafuata sikukuu nyingine, ilikuwa inaitwa sikukuu ya majuma ama sikukuu ya mavuno, ambayo leo sisi tunaita sikukuu ya Pentekoste, siku ya 50. Sasa hii ilikuwa inaadhimishwa peke yake, ilikuwa inajitegemea peke yake. Sikukuu ya Pentekoste iliitwa sikukuu ya majuma, lakini pia iliitwa sikukuu ya mavuno. Alafu baada ya hapo miezi kadhaa mbele walikuwa na maadhimisho tena ya sikukuu tatu zilizokuwa zimeshikamanishwa na zikaadhimishwa ndani ya kipindi kimoja. Kulikuwa na sikukuu inaitwa sikukuu ya baragumu, alafu sikukuu ya upatanisho, alafu sikukuu ya vibanda. Vyote vilikuwa vinaadhimishwa kwenye kipindi kimoja, na sikukuu zote hizo zilikuwa zinawaleta Wayahudi pamoja na wanakaa Yerusalemu. Kwa mfano, sikukuu ya Pasaka, maana yake Wayahudi kokote walipo wanakuja Yerusalemu, watakaa juma zima pale wakifanya maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka, ambayo ndani yake pia kuna hiyo malimbuko, kwa sababu kipindi hicho tayari shairi ilikuwa imeshaanza kama kutaka kukomaa hivi. Kwa hiyo walikuwa wanatoa malimbuko yake, halafu baadaye wataondoka, watarudi siku 50, wanarudi tena, wanakutana Yerusalemu. Juma zima wanakaa pale kwa ajili ya siku hiyo ya mavuno ama siku ya majuma. Wayahudi wote wanakuja Yerusalemu. Baada ya pale wataondoka, na baadaye tena watarudi tena kuja kuadhimisha siku ya baragumu, upatanisho pamoja na vibanda. Hebu tuangalie sura 23. Sasa mchungaji, hayo yanatoka wapi? Sura ya 23 kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi. Alafu baadaye tutarudi kwenye eneo letu la tofauti iliyopo kati ya Pasaka ya Agano la Kale na Pasaka yetu sisi kama kanisa. Mambo ya Walawi sura ya 23. Naomba msomaji apewe microphone tafadhali. Msomaji apatiwe microphone. Sura 23, naomba anza kusoma mstari ule, mstari wa 4.
Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 4 nasema, sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa ajili ya moto. Nitarudia. Lakini mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa ajili ya moto siku 7. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Asante. Mpaka hapo unaona tayari kuna sikukuu kama tatu zinataja. Kuna Pasaka, alafu Pasaka iko inaadhimishwa siku ya tarehe 14, alafu kesho yake tarehe 15 mnaongeza na kitu kinachoitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na walikuwa wanapewa maagizo haya kabla hawajafika Kanaani, na kabla hawajafika Kanaani walikuwa hawana mashamba hawa watu. Kwa hiyo wanaambiwa mkishaingia kwenu Kanaani, mkaanza kuwa na mashamba yenu, basi mtaunganisha na kitu kinachoitwa sherehe za malimbuko, sikukuu ya malimbuko. Kwa hiyo mtaadhimisha Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na malimbuko. Na walipofika Kanaani walifanya hivyo. Kwa hivyo kwa muda wa juma zima wanasherehekea Pasaka, mikate isiyotiwa chachu pamoja na malimbuko. Sasa twende tuone sikukuu nyingine inayofuata. Twende mstari wa 15.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliyoleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7.
Sabato saba maana yake siku 49, majuma 7. Aha.
16. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu ya kumi kumi mbili za efa.
Asante. Nilichotaka watu waone hapo kwamba kwenye siku ya 50 wanakuja na hiyo sikukuu inaitwa sikukuu ya majuma ama sikukuu ya mavuno. Baada ya hapo nini kitafuata tena kwenye msimu mwingine? Twende 23 pale.
Nasema 23. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nenda na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu, ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Endelea.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho.
Ruka nenda 33.
33 nasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nenda na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
Ndiyo, ni sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo ukisoma hiyo sura yote ilikuwa ni maelekezo na maagizo kwa Wayahudi kwamba watakuwa na sikukuu hizo sikukuu saba. Kuna Pasaka, kuna mikate isiyochachwa, kuna malimbuko, alafu kuna mavuno, kuna baragumu, upatanisho pamoja na vibanda. Na siku hizi walikuwa wanaziadhimisha kwa mwaka, kila mwaka walikuwa na sikukuu hizo na zilikuwa na maana. Sasa turudi kwenye Pasaka. Mojawapo ilikuwa ni sikukuu au maadhimisho ya Pasaka. Wote tunafahamu Pasaka, asili ya neno Pasaka kimsingi, huu msamiati Pasaka Ataiona alama ya damu. Akiona alama ya damu, basi hataingia kwenye hiyo nyumba, atapita juu na ataenda kwenye familia nyingine. Hiyo familia akiona hakuna damu, yule malaika anaingia ndani na atafanya uharibifu, atafanya mauaji, yeye atatoka hapo, anahamia mtaa wa pili. Akiona nyumba hii na damu, anapita juu, lakini akikuta nyumba haina alama ya damu, anaingia, anafanya mauaji. Na kwa tendo hilo sasa, Biblia inasema wana wa Israeli wakaokoka na mkono wa malaika muuaji. Lakini kwa tendo hilo, mnafahamu, Farao akakubali kuruhusu Wayahudi watoke Misri baada ya pigo hilo. Lakini pointi kubwa ni nini hapa? Kumbukumbu ya namna Mungu alivyotoa Misri, lakini pia damu ya mwanakondoo ilipomzuia malaika muuaji asiingie kwenye nyumba zao kwa alama ya damu. Tena Mungu anafafanua vizuri, anasema nyumba yoyote ambapo damu itaonekana, na anasema sitamruhusu yule auae asiingie, sitamruhusu. Kama alama ya damu itaonekana, haruhusiwi muuaji kuingia kwenye hiyo nyumba. Kama alama ya damu itaonekana, haruhusiwi muuaji kuingia kwenye hiyo familia. Anasema sitamruhusu. Sasa Mungu akasema jambo hili kubwa lazima mlitengenezee mazingira ya maadhimisho yake, kumbukumbu yake, ili jambo hili liendelee kurithiwa na vizazi na vizazi. Watoto wenu mtawasimulia jambo hili kwamba hivi ndivyo Mungu alivyotuokoa Misri kwa nguvu ya damu ya mwanakondoo. Malaika muuaji hakuingia kwenye nyumba zetu. Vilio vilisikika kwenye nyumba za Wamisri, lakini kwetu kulikuwa salama kwa damu ya mwanakondoo. Sasa jambo hili ili waendelee kusimuliana, lazima kuwe na maadhimisho yake kila mwaka. Tena Mungu anasema na watoto wenu wakiwauliza nini maana yake jambo hili, ndipo mtakapowaambia kwa damu ya mwanakondoo Mungu alituokoa. Hivi ndivyo Bwana alivyotutendea. Ndio ilikuwa maana yake halisi, ili wawarithishe na watoto wao, watoto wasimulie wengine kwamba Bwana aliwaokoa baba zao kule Misri. Amen, amen. Kutoka sura ya 12 mstari wa 14 pale, naomba unisomee Kutoka 12 mstari wa 14.
Neno la Bwana linasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Ndio. Angalia hapo, kama Biblia ya kwako, weka alama kwenye neno ukumbusho kwenu. Unaweza ukaweka alama kwa kalamu yako pale, kwa sababu hilo neno lina maana kubwa sana. Twende,
nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
rudia tena, mtumishi wa Bwana.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Siku hii ambayo Bwana anawaokoa, hii siku itakuwa ukumbusho kwenu.
nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Nanyi mtakuwa mnaiadhimisha kama moja ya zile sikukuu mtakazokuwa mnazifanya mbele za Bwana.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote
Maana yake sio kizazi hiki tu kinachotoka Misri, lakini jambo hili litakuwa endelevu hata kwa kizazi cha watoto wenu, hata kwa kizazi cha wajukuu zenu. Jambo hili litakuwa endelevu
kwa amri
Sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni juzi Ijumaa. Kwa hiyo ungeenda kwa Wayahudi wenyewe, wale wa imani ya Judaism, ile imani yao, dini yao yenyewe Judaism, juzi ungekuta wamechinja mwana-kondoo, wanaadhimisha Pasaka. Kwa sababu usisahau, sio Wayahudi wote wamemwamini Yesu, sio Wayahudi wote ni Wakristo, hapana. Kuna Wayahudi bado wao wanamsubiri Masihi. Kuna Wayahudi mpaka leo wamemkataa Yesu, wao wanaendelea imani yao ya zamani, wao bado wanaamini katika Torati, wanaamini katika sheria za Musa. Kwa hiyo mpaka leo wao wanaabudu kama zamani. Kwa hiyo wao Pasaka siku ya Ijumaa juzi walichinja mwana-kondoo kama ambavyo Biblia imeagiza. Kwa hiyo wameendelea hivyo, walifanya hivyo na wataendelea kufanya hivyo. Lakini sasa kimsingi, kwa mujibu wa neno la Bwana, ukomo wa Pasaka, ukomo wake, yule Pasaka ambaye anahusisha kondoo, ukomo wake ulishafika, ukomo wake ulishawadia. Maadhimisho ya Pasaka yanayohusisha mnyama, maadhimisho yake yalishafika ukomo. Twende kitabu cha Luka, twende kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa 15 pale.
Luka
Sura ya 22 Luka, kitabu cha Injili, Injili ya Luka sura ya 22, tuanze mstari wa 15 mpaka 19.
Inasema, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi.
Usisahau Pasaka ya kwanza ya Kiyahudi ambayo Yesu aliila ni ile alipokuwa na umri wa miaka 12. Kwa mujibu wa mila ya Kiyahudi, chini ya miaka 12 usingeruhusiwa kuila Pasaka. Na mnafahamu Yesu alipotimiza miaka 12 aliingia hekaluni na akala ile Pasaka. Na mwaka uliofuata akiwa na miaka 13 alikula Pasaka. Pasaka inayozungumzwa hapo ni Pasaka ya Kiyahudi. Alipofikisha miaka 14 alikula Pasaka ya Kiyahudi. Usisahau Yesu alikuwa Myahudi katika namna ya mwili, alikuwa ni Myahudi. Alipofikisha miaka 15 alikula Pasaka. Maana yake alifanya maadhimisho, alishiriki ile Pasaka inayohusisha mnyama, Pasaka inayohusisha kondoo. Alishiriki akiwa na miaka 16, akiwa na miaka 17, akiwa na miaka 30, akiwa na miaka 31, akiwa na miaka 33. Kulishatokea shida hapo, kwa sababu siku ile ambayo ndio ingekuwa Pasaka yenyewe, Yesu ndio siku ambayo angesulubiwa tarehe 14, ambayo ndio ingekuwa maadhimisho ya Pasaka ya Kiyahudi, ndio siku ambayo Yesu angekuwa msalabani. Sasa anaongea hapo na wanafunzi wake, anaongea natamani sana kuila Pasaka hii ya mwisho hii. Na sasa itakuwaje? Maana siku ya Pasaka wewe utakuwa msalabani. Lakini anasema natamani sana kuila Pasaka pamoja nanyi. Na hii ndio sababu ya Yesu kula chakula kile na wanafunzi siku moja kabla yeye Pasaka yake aliila siku ya Alhamisi, wakati kesho yake ndio ilikuwa maadhimisho ya Pasaka ya Kiyahudi. Yeye akala siku moja kabla, kwa sababu siku ile maadhimisho, siku ambayo mwana-kondoo angechinjwa alasiri, ndio ilikuwa Wayahudi wamchinje kondoo Pasaka saa 9 kesho Ijumaa, lakini saa 9 ile ile ambayo uhai wa kondoo ungekuwa unatolewa, ndio ilikuwa saa 9 wa mwana-kondoo aliyetoka mbinguni, uhai wake ulikuwa unatolewa saa 9. Unaelewa nilichokizungumza? Unaelewa nilichokizungumza? Yule mwana-kondoo aliyetoka mbinguni, aliyekuja kubeba dhambi za ulimwengu, angesulubiwa kesho saa 9 ndio angekata roho.
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Asante sana. Yesu anafanya kitu cha tofauti kidogo. Pasaka anasema nimetamani kuila, lakini unachokiona hapo, wanafunzi wanamwandalia mazingira, huoni mwana-kondoo akiletwa hapo. Badala yake anachokifanya, anachukua mkate usiochachwa. Mkate usiotiwa chachu, anauchukua ule mkate, alafu anaumega, anaumega, anaambia wanafunzi wake, gawaneni mkate huu, gawaneni mkate huu. Wanagawana ule mkate, alafu anasema kuleni, mimi nawapa mwili wangu. Mkate huu utawakilisha mwili wangu, kuleni, maana mwili wangu unawapa ninyi uzima. Wakagawana pale, wakala. Walipomaliza akabariki uzao wa mzabibu, akasema twaeni, hii ndio damu yangu. Hakujikata, halafu akakamua damu yake hivi. Alichukua uzao wa mzabibu, juisi yake akaibariki, akasema nawapa na damu yangu, gawaneni pia. Wakagawana. Akasema hii ndio damu yangu, twaeni mnywe, twaeni mnywe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Ni Pasaka yake aliyosema nimetamani kula Pasaka pamoja na ninyi, lakini kitu anachokifanya ni tofauti na alipokuwa anaadhimisha Pasaka ya Kiyahudi kila mwaka. Hapa anamega mkate, anawapa wanafunzi wake, anatoa na divai, anawapa. Hapa anasema mtakuwa mnafanya hivi kwa ukumbusho wangu. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hebu sema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sema tena, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwenye kitabu cha Kutoka tunaona pia Musa anawaambia Wayahudi, mtafanya hivyo kwa ukumbusho. Mtafanyaje? Mtakuwa mnachukua mwana-kondoo, mtamchinja. Mtafanya hivyo kila mwaka kwa ukumbusho ya kwamba kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo mauti haikuingia kwenye nyumba zenu, lakini pia ilikuwa ni wokovu wenu kutoka Misri kwenda kwenu Kanaani. Mtafanya hivyo kwa ukumbusho. Yesu naye anakuja anasema, twaeni mwili wangu, twaeni na damu yangu, mnywe na kula. Na anasema hii ndio damu yangu ya agano, agano jipya, mtafanya hivi kwa ukumbusho wangu. Na wauliza swali, Wayahudi walihusisha nini kama sehemu ya ukumbusho wa ukombozi wao? Walihusisha nini? Damu ya nini? Aha, lile tendo la kumchinja mwana-kondoo. Lakini